Habari, mimi kama Queen wa Amani ya Africa ningependa kuongelea kuhusu wanasiasa. Ni vizuri kama ni mwanasiasa, kama ni kwenda kukusanya watu, ni vizuri aende kuwakusanya kwa amani watu wake, wamsikilize kwa amani bila kusababisha migogoro nchini, bila kuua watu, bila kupanga mambo ya kuua watu wa serikali anao against ama kuwatendea vibaya, kuleta uuaji, mara wale watu wake kusababisha uuaji na mambo mengine. Hivyo vyote ni makosa. Kama ni kufanya kwa siasa, jifanyeni kwa amani. Narudia tena, kama ni kufanya siasa, jifanyeni kwa amani. Nenda ukakusanye watu wako, chukua microphone yako, nenda ukaongee unavyotaka kuambia, na wao wakusikilize kwa amani. Mkimaliza, rudi nyumbani kwako, na wao warudi nyumbani kwao kwa amani. Kama ni vitu walikuwa navyo hapo, make sure una watu wako wa kuclean hivyo vitu hapo. Kama ni vyakula walivikulia yeko hapo ama wapi, make sure wanavitoa, kisha mrudi nyumbani kwa amani. Serikali, kama wewe mwanasiasa umefanya hivyo, mkutano wako kwa amani ama mambo yako kwa amani, lakini serikali kakufunga kwa sababu ya hivyo, hiyo serikali imefanya makosa. Ni makosa kwa sababu hujaua watu, hujasababisha uuaji, wala hupangi kikundi cha kusema kwamba uwe watu wa serikali nao against, wala kusababisha mambo maovu wala nini na nini, uuaji, wala hujamwaga damu, mtu yeyote hajaumia. Kwa hiyo ni makosa serikali kukufunga kwa sababu ya hivyo. Lakini kama we ni mwanasiasa na unapanga kutaka kuua watu wa serikali nao against, ama labda unataka ku nani, labda waraia wako wameanza kumwaga vitu sijui nini barabarani ama mahali ambako mlipo, kuanza kuwasha moto, kuanza kunani, kuua watu, kupigana wa polisi, kuinjure the one another, yani kuprotest kwa yani kuleta muuaji nini na nini, mara kuharibisha vitu, mara kubomoa vitu vya manyumba ya watu, mara kutega vitu barabarani viko videnja nini, mara kupiga polisi, mara kufanya, hapo lazima utachukuliwa hatua kali. Ndiyo. Kwa hiyo nawaomba wanasiasa, fanyeni kila kitu kwa amani. Nakumbuka wakati President Yoweri Kaguta Museveni alipochaguliwa kuwa president wa Uganda tena, kuna mtu mwingine ambaye alikuwa assembly moja naye anayeitwa Bobi Wine. Hiyo siku kulitokea maandamano Uganda, watu wa Bobi Wine wakaanza kupigana na polisi, alafu polisi ya Uganda ikaanza kuua watu, ikaanza kufanya mambo mengine, na hiyo ilikuwa ni makosa. Pia watu wa Bobi Wine kupiga wa polisi ama kupiga watu wengine, kusababisha nani, kuanza kuwasha mioto barabara na kuanza kusababisha watu kuua, hivyo vyote hivyo ilikuwa ni makosa. Na asante sana Bobi Wine kunisikiliza, na asante sana President Yoweri Kaguta Museveni kwa kusikiliza ushauri wangu. Nilimwambia Bobi Wine, kafanye siasa yako kwa amani, bila kusababisha uuaji, bila watu wako kusababisha uuaji na maandamano yako danger. Kama ni kwenda, nenda kakusanye na watu wako, kawaambie kwa amani, lakini hivyo vya kupiga mawe, kuua watu, mara kuprotest kwa dangerous nini na nini, kuua watu, kutuma mnapiga polisi, kutaka kufanya nini, hiyo ya dangerous, hivyo vitu stop. Nikamwambia hakikisha kama nani President Museveni ndio amechaguliwa kuwa president, tafadhali mwache awe president. Umesikia kwamba yeye ndio amekuwa president, kwa hiyo na we stop, na watu wako stop. Nani, ngojeyeni wakati nani president candidate itakapoisha, kisha njoo uende ukagombanie upresident tena, lakini ukaugombanie kwa amani na watu wako, bila kusababisha migogoro ya dangerous, bila kusababisha uuaji, kutaka kuua watu ama kutaka kutendea watu vibaya. Maana kila kitu lazima ukafanye kwa amani. Kwa hiyo nenda nyumbani kwako uka stand mpaka ungoje next election. Na ninashukuru sana Bobi Wine kwa kunisikiliza, na ninashukuru sana President Yoweri Kaguta Museveni kwa kunisikiliza. Nilitaka kila kitu kifanyiwe kwa amani. Sikutaka mimi kuona watu Uganda wanauawa ama watu nani, na sitaki kuona watu wa Afrika wanauawa, wanasiasa wanauawa kwa sababu ya siasa yao, ama wanasiasa kusababisha migogoro na uuaji na mambo mengi. Hivyo vyote sitaki. Lazima kila kitu kikafanywe kwa amani. Narudia tena, lazima kila kitu kikafanywe kwa amani, bila kusababisha uuaji, bila kusababisha migogoro, bila kusababisha uuaji, bila kuumizana, bila ku, you know, you understand what I mean. Bila kuongea mengi, nadhani hapo mumeni understand. Kwa hiyo ninachotaka, lazima Afrika iwe na amani. Ndiyo, lazima kila kitu kifanywe kwa amani. Hapana serikali kukataza mwanasiasa nani ambaye hasemi limoja naye kusema kwamba waende kumfunga ama waende kunani, kwa kuwa amefanya siasa yake kwa amani na watu wake wako kwa amani, wametulia, wako wanamlistening what he says bila kusababisha migogoro nini na nini, alafu serikali inapita inamfunga. That's not right. Hiyo itakuwa ni ukiukaji, yani hiyo serikali itakuwa haiobey our human right law. Ndiyo. Sijui kama mnanisikiliza vizuri. Kwa hiyo kila kitu, narudia tena, lazima kikafanywe kwa amani. Kama umefanya kitu kwa amani, serikali yako unayo against ama serikali yako ikakufunga ama ikakutendea vibaya, kama umefanya kitu kwa amani lakini haunani, haukuprepare uuaji ama sijui prepare mambo ya nani, group ya ugaidi kutaka ku nani, kuua watu wa serikali nao wa against ama kuwatendea vibaya ama nini na nini. Kama hukufanya hivyo vitu lakini serikali imenani, ukafanya siasa yako kwa amani, lakini serikali kasema ikufungi kutie jela kwa sababu umefanya siasa yako kwa amani, hiyo serikali itakuwa imekiuka law yetu kabisa, itakuwa haiobey our human right law, itakuwa imefanya vibaya. Na hiyo serikali ikienda ikaunda kikundi kwa kisiri cha kutaka kuua mwanasiasa huyo, baadaye iseme, ilete uafrika wake, iseme no, hatukumuua yule mwanasiasa, hatukumpiga risasi, na wakati wao ndio walivifanya. Tayari uafrika wa serikali zimoja za Afrika tumeshaufahamu. Zinaenda zinaua mtu, zinaenda zinatendea mtu vibaya, ama zinaunda kikundi kimoja cha uuaji, baadaye wanaenda wanasema no, hatukuua raia wenu, no, hatukuua huyu raia wetu, no, hatukuua huyu mwanasiasa, yeye ndio amejifanya hivi ama nini na nini. Tayari huo Uafrika tumeshaujua, ndio. Kwa hiyo lazima huo Uafrika ukastop, ndio. Kila kitu nataka kifanyike kwa amani. Mnanisikiliza? Afrika amani oye! Tanzania amani oye! Uganda amani oye! Kongo amani oye! Afrika amani oye! Merci beaucoup. Queen wa amani ya Afrika, Evelyn. Merci.